Viongozi wa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii wameendelea kupinga mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu, wakitaja mfumo huo kama unaowakandamiza wananchi wenye mapato ya chini. Licha ya Rais William Ruto kukutana na wawakilishi wa wanafunzi hao ambao walitoa maoni yao kuhusu mfumo huo mpya. Viongozi hao wameapa kuandaa maandamano tarehe 9 mwezi huu ili kuishurutisha serikali kufutilia mbali mfumo huo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Mfumo mpya wa ulipaji karo katika vyuo vikuu unazidi kupingwa na wadau mbalimbali nchini, wa hivi punde wakiwa ni viongozi wa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii kinachopatikana katika kaunti ya Bungoma. Wanafunzi hao wanawataka wataalamu waliopewa jukumu la kufanikisha mfumo huo kuwapa wanafunzi nafasi kutoa maoni yao kabla ya kuwekwa kuwa sheria.
Please do so. Don't fear that unaweza poteza kazi ama utafanya aje. Give out the reality the way it is. Tunaumia sana when other people are saying the lies to impress. When we are suffering. It is true that the process is painful, but the success is sweet. Do good and it will be fine.
The money meant for CDF should be paid for the students, especially the needy students. And it must be audited. Mi naona ni kama hakuna auditing kwa our constituency areas.
Hamna,
Hamna auditing. Hatujasikia. So that's why our leaders wanaamka tu wanasema si lazima.
Viongozi hao walikuwa wakizungumza moja kwa moja wakiwa katika studio za runinga ya Tandao kwenye mahojiano yaliyopeperushwa hewani, ambapo walipinga mfumo huo kwa madai kwamba unaokandamiza wanafunzi wanaotoka katika familia zenye kipato cha chini.
Communicate. Come to the ground. Don't hear those ears that are walking. Kuja ground. Wanafunzi huku wanateseka. Si familia zote kwa hiyo bando wamewekwa wanajiweza. Wengi wanateseka. And we can't say we know the risk and uncertainties that will happen tomorrow. Let us opt for the old funding model. And the question is, what was wrong with the old funding model?
Try to give out solutions. Pendekezo langu kwa vice chancellors in Kenya. If you guys unite and go to Mr. President and mwambie this funding model iko na hiccups hapa na hapa na hapa. We want them to be corrected. I'm very sure itasuluhishwa. Lakini nyinyi mkiendelea kusifu bwana rais, ataona ni kama hii funding model iko sawa na sisi kwa ground tunaumia.
Aidha, waliendeleza shutuma zao kwa baadhi ya wabunge kwa madai ya utumizi mbaya wa fedha za CDF. Wanafunzi hao walidai kwamba wengi wa viongozi hutumia mgao huo kujiimarisha kisiasa, ili hali ni fedha za kuwafaidi wanafunzi mbalimbali wenye kero la karo.
In front of cameras, watapigiwa makofi, watawekwa social media yenyewe tunafanya kazi, but at the end of the day wenye wamefaidika ni watu 10. The 1000, the 990 students hawajafaidika, but they will be promised pesa itatoka. Hawatapata. Mimi naweza sema ukweli, since nianze kuapply loans, kuapply bursaries, nilipata tu moja inaitwa Elimu Bursary ya Governor Natembeya from Trans Nzoia.
Data si halali zafaa zikuwe zinawezesha ama kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi ambaye anahitaji haki yake yafaa apewe. Hilo Bwana Robert, sisi kama viongozi vile vile tunakataa.
Leaders representing us in all capacities in the government, don't represent yourself, represent your peoples. Three, I would like to congratulate Babu Owino. That is our great, great ever fighter for comrades.
Kadhalika wametangaza kuandaa maandamano ya amani yatakayoanza tarehe 9 mwezi huu iwapo serikali itakosa kutekeleza matakwa yao ipasavyo. Walitoa wito kwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu na vile vya kadri kujitokeza ili kushiriki maandamano hayo.
So date 9, I'm calling out all our great comrades. Tutoke nje in large numbers, usiguze kitu cha mtu. Tuandamane polepole. And in fact, I'm seeing a great impact kwa sababu kama Gen Z waliandamana, mawaziri wote wakatolewa.
Awali viongozi wa upinzani nchini wakiongozwa na Kalonzo Musyoka walipinga mfumo huo mpya wa ulipaji karo na kumtaka Rais William Ruto kupeana nafasi ili ufanyiwe marekebisho ya kina. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, Kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.